Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja hii ya serikali. Spika, kwanza nianze kwa kusema kwamba naunga mkono hoja hii kwa sababu bajeti hii ya serikali ni bajeti ambayo inakwenda kuimarisha sekta ya elimu, ni bajeti ambayo inakwenda kutatua changamoto zilizoko katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefurahishwa sana na hatua ya serikali kuongeza vyanzo vya kuboresha barabara vijijini, kwa sababu barabara zinapokuwa mbovu hata Wizara ya Elimu tunapata shida kupeleka mitihani. Kwa hiyo barabara zikiwa nzuri, hata walimu pia wanapokuwa wanaenda kwenye shughuli za kufanya kazi mjini, kama wana shida au wanaenda kikazi, itarahisishia ili warudi mapema kufundisha. Lakini swala la maji, swala la umeme ni masuala muhimu ili elimu iende vizuri. Kwa hiyo naunga mkono hoja kwa 100% kwa sababu mambo haya yamekwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja hii pia kwa sababu kwanza imeimarisha pia hata mikopo. Naona vijana wangu wako hapa, mikopo fedha zilizotengwa mwaka 2020/21 ilikuwa ni shilingi bilioni 464, lakini katika bajeti ya wizara yangu iliyopita ziko bilioni 500. Zilizopita zilikuwa bilioni 464 na mwaka unaokuja ni bilioni 500. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wakipitisha mapendekezo haya ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameyaleta, tutaweza pia kupata fedha nyingine za nyongeza katika bodi ya mikopo. Ndio maana naunga mkono hoja hii na ninawasihi waheshimiwa wabunge waiunge mkono ili vijana wetu waendelee kusoma, na wale ambao hawana uwezo wa kujikimu basi serikali iweze kuongeza wigo na tupunguze zile kelele za wanafunzi ambao wanakuwa wana sifa, wanadailiwa, lakini wakati mwingine wanakuwa wanakosa mikopo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda kuchangia baadhi tu ya maeneo machache ambayo yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge katika hoja hii. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee swala la ujuzi. Waheshimiwa wabunge wameendelea kusisitiza kwamba elimu yetu hiyo kwa vitendo zaidi ijenge ujuzi, na Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie kwamba swala hilo tayari hata kwenye hotuba ya bajeti yangu nimeshaliweka, lakini ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa maelekezo kwa Wizara ya Elimu na tayari tumeanza mapitio. Mlituona Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 6 tulikaribisha wadau wa elimu ambao wametupa maoni, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia tunapokea maoni kupitia njia ya kimtandao Google Drive, ambayo mpaka jana mchana tulikuwa na wananchi 1152 ambao walikuwa wametoa maoni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maoni, na Mheshimiwa Naibu Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tutafanyia kazi, na waheshimiwa wabunge msikose kuendelea kutupatia maoni na tutapanga muda mahususi. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tumepanga tuwe na mjadala Dodoma tarehe 26 Jumamosi, lakini Wizara ya Uwekezaji na Ofisi ya Waziri Mkuu tayari wana jambo lao, kongamano la vijana. Kwa hiyo tutaangalia, kwa sababu yote ni mambo ya serikali, hatuwezi tukaweka mambo mawili kwa wakati mmoja ili kuweza kuruhusu ushiriki kikamilifu, kwa sababu masuala yote ni muhimu. Lakini niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tutaendelea kuwashirikisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo lingine ambalo limezungumziwa kuhusiana na swala la watoto kubaki shuleni wakati wa likizo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, huwa ni msikivu sana na huwa najizuia kumpa mheshimiwa mbunge mwenzangu taarifa anapoongea, lakini leo kidogo jinsi lilivyoletwa nikasikia kama mama nasikia hata uchungu fulani mheshimiwa anavyosema kwamba kuna baadhi ya shule wanaacha watoto shuleni, hakuna mabweni, wanafunzi wanalaza kwenye sakafu, kwenye majani. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo hapana, hiyo si sawa na serikali haiwezi kuruhusu jambo kama hilo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka mfumo wa kwenda likizo kwa sababu tunaamini kwamba akili ya binadamu inachoka. Wanafunzi wanahitaji kupumzika, wanahitaji pia kukaa na familia zao, wanahitaji pia kukaa kufanya na shughuli za nyumbani. Maana wakikaa shuleni tu kila wakati kila wakati, mazingira pia mengine wanakuwa hawezi kuyafanya. Nikitoa mfano, kwa mfano wanafunzi wa kidato cha 4 wamefungua shule Januari 13. Wataanza mitihani yao ya kumaliza kidato cha 4 tarehe 15 mwezi wa 11. Sasa mtoto yuko tangu Januari, unamwambia mwezi wa 6 asiende nyumbani akae shuleni.
Mpaka Disemba ndio wanamaliza mitihani tarehe 13 mwezi wa 12. Kwa hiyo kama serikali bado tunaona kwamba likizo kwa wanafunzi ni muhimu, na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu swala la mjadala wa elimu liko mezani, tumeshafungua pazia, tunapokea maoni ya wadau, na hili swala la likizo kwa wanafunzi ambao wako kwenye mitihani tulipitie ili tuone kama kweli tumefika mahali ambapo tunaona kwamba serikali itoe haraka kufuta hizo likizo. Lakini kwa sasa tunatekeleza nyaraka ambazo zipo, na nyaraka ambazo zipo ndizo zinavyoelekeza wanafunzi wapate na muda wa kupumzika. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba utaratibu pia unaowekwa na shule ambazo zinawabakiza watoto shuleni unakuwa pia mwingine sio sawa, kwa sababu inakuwa kama ni dharura, wazazi inakuwa kamata kamata, lazima ulete hela, na mzazi asipoleta mtoto inakuwa ni shida. Sasa kipindi cha likizo ni kipindi cha kupumzika, isiwe lazima kwa mzazi ambaye labda anaenda likizo anataka mtoto wake aende naye, anaambiwa lazima abaki shuleni. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kuzikumbusha shule za serikali. Serikali inatoa elimu bila malipo. Sasa hii kuwabakiza wanafunzi wakati wa likizo imekuwa ni uchochoro wa kuongeza gharama. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama zinazotozwa wakati wa likizo zinaanzia kati ya shilingi 5,000 mpaka 250,000 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo sasa ni namna ambavyo gharama za elimu zinarudishwa kwa njia nyingine. Kwa hiyo niwakumbushe maafisa elimu wa mikoa wote na maafisa elimu wa wilaya kuzingatia waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 ambapo umeelekeza bayana kwamba serikali inatoa elimu bila malipo, na kama kuna ulazima wa kuwachangisha wanafunzi michango aina yote, waraka namba 3 wa mwaka 2016 umeelekeza utaratibu unaopaswa kufuatwa. Kwa hiyo wazingatie utaratibu huo, vinginevyo maafisa elimu, kwa sababu tumefuatilia sehemu nyingi shule zinafungwa kwa maelekezo ya afisa elimu. Waziri wa TAMISEMI ambaye ndo anasimamia shule hana taarifa, waziri wa elimu hana taarifa. Kwa hiyo maafisa elimu, acheni kupoka mamlaka ya kuweka sera. Na shule nyingi za serikali zimeanza huu mtindo, hata madarasa mengine yasiyokuwa ya mtihani wanaambiwa wasiende shule. Leo nimepata malalamiko, kwa mfano Kagera kuna shule moja mpaka wanafunzi wa elimu ya awali wanaambiwa wasiende likizo. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo hapana, inakuwa too much, sio tu masuala ya mitihani, yaani anasema mafunzo rekebishi, lakini kila mwanafunzi anayekwenda shule, hata huyo mwanafunzi wa elimu ya awali anatakiwa alipe. Kwa hiyo Mheshimiwa, ukilitafakari kwa undani, serikali, kuna baadhi ya shule serikali inatoa elimu bila malipo, ameamua kurudisha gharama kwa kivuli cha kwamba wanaandaa wanafunzi. Tumetunga mtaala wetu, tunaamini kwamba siku 194 za masomo zinatosha. Alafu Mheshimiwa Naibu Spika, ng'ombe ananepeshwa siku ya mnada. Mwanafunzi amekuwa shuleni miaka 7, darasa la kwanza, la pili. Kwa nini nguvu anayotumia mwanafunzi akiwa kwenye darasa la mitihani wasitumie miaka yote mwanafunzi anapokuwa shuleni? Kama kuandaliwa vizuri kwa miaka 7, Mheshimiwa Naibu Spika, jinsi mitaala yetu ilivyoandaliwa, haiwezekani kwa mwaka mmoja ukamshindilie mtoto mambo ambayo alipaswa kusoma kwa miaka 7, huyu mtoto akaweza kuelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha kuwashindilia watoto mwaka wa mwisho, unataka mambo ambayo alitakiwa afundishwe miaka 7 ayasome kwa mwaka mmoja. Wengine ndio maana wakiingia kwenye vyumba vya mitihani wanakuwa wamechanganyikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sana waheshimiwa wabunge, serikali imelipokea swala hili, na kwa sababu limeonekana ni tatizo, tuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wazazi. Shule binafsi nyingine zina utaratibu mzuri tangu kwenye joining instruction wanakuwa wameonyesha na inakuwa ni sehemu ya ada zao, lakini kuna shule nyingine zinakuwa zinawashtukiza wazazi tu dakika ya mwisho mwanafunzi anatakiwa kuja, inakuwa kama dharura kwamba hawatakuja. Sasa mimi nadhani swala hili kama serikali, kwa sababu tumeshaiona hiyo changamoto, waheshimiwa wabunge, tuko tunapokea maoni kuhusiana na mtaala, lakini swala hili lenyewe kama lenyewe tutalichukua na kwenda kulifanyia kazi zaidi, na hasa hizi shule za serikali tutakwenda kufanya ukaguzi, kwa sababu kuna shule za msingi kwenda mwanafunzi kusoma wiki 3 anatakiwa alipe shilingi 85,000 shule ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio sawa. Msimamo wa serikali kutoa elimu bila malipo huko pale pale, tutaendelea kutoa elimu bila malipo bila kuingiza gharama kwa kutumia kivuli kingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa elimu ya juu niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba bajeti hii inakwenda kuimarisha miundombinu katika elimu ya juu, inakwenda kuhakikisha kwamba tunaongeza Idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na elimu ya juu, kwa sababu kutokana na elimu bila malipo, ongezeko la wanafunzi shule za msingi, ongezeko la wanafunzi shule za sekondari ni kubwa. Kwa hiyo tunaandaa mazingira sasa ya kuwapokea watakapokwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo tutakuwa na ujenzi wa miundombinu, tutakuwa na kutoa ufadhili kwa wahadhiri wetu ili waweze kupata shahada za uzamivu ili tuweze kuandaa walimu wengi zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tutaimarisha sana mafunzo kwa vitendo, na hapa niendelee kuwasihi wakuu wa vyuo, taasisi za elimu ya juu kuweka ushirikiano mzuri na sekta binafsi pamoja na viwanda ili kuweza kupata sehemu za kufanya mafunzo kwa wanafunzi wetu wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana na ninaunga mkono hoja hii kwa sababu hakika inakwenda kuimarisha elimu yetu. Nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nadhani umeeleza hapo kwamba kama serikali mnapokea mawazo kipindi hiki kwa ajili ya mitaala, lakini kwa ile miaka ukiacha hayo yaliyopitiliza ya shule sijui ya awali ama madarasa yasiyo na mitihani, nadhani hoja mojawapo iliyotolewa ni ya shule, baadhi ya shule kutokuwa na walimu wa masomo fulani. Kwa hiyo wakawa wanahitaji pengine kuwaweka wanafunzi sehemu ili walimu hawa ambao hawana kipindi cha kawaida waweze sasa kuwafundisha wawe tayari kwa ajili ya mitihani. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo inabidi mlitazame katika kipindi hiki chote, kwa sababu hoja yako ya kunenepesha ng'ombe wakati wa mnada ni kweli, lakini sasa kusoma tunafahamu wengine lazima watumie msuli sana, wengine kidogo, na pia kwa ajili ya kuondoa ule utofauti unaokuwepo sana kati ya ufaulu wa shule za sekondari za serikali na za binafsi, kwa sababu tukizikataza shule za sekondari za serikali alafu shule za binafsi zikaendelea na utaratibu wake, ule utofauti bado utaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kulitazama kama ambavyo umesema kwamba mtakuwa mnaliangalia, na pia hizi ajira ambazo zimetangazwa nadhani zitapunguza ule uzito kwenye hizi shule, kwa sababu tunaweza tukafika mahali sasa walimu wakaona, kwani akifeli mimi nina adhabu gani? Mimi bado niko shuleni. Kwa hiyo tujaribu kuziangalia pande zote mbili ili watoto wetu wafanye vizuri. Tunataka watoto wetu wafaulu.